Mimi naomba tutoke kabla Pastor Madi hajafika hapa.
Kama ngapi ataka atamwongezea, mna shida. Naam, basi.
Eh,
Kama uamuzi ni huo,
Twende, twende.
eh,
Naam.
basi tutoke, kwa sababu akishafika hapa,
Naam.
kila kitu chako
mimi naona safari mtaikatiza hapa hapa tu.
Hamna shida mzee, hamna shida. Sasa binti.
atachafua,
Tuona
Naam.
Yeah?
atachafua.
Naam.
Atachafua mchuzi.
Eh.
Naam.
Hata utia nini kitumbua ma ni mchanga.
Hapajaribika jambo.
Mchanga atakitia kitumbua mchanga bwana, na sisi ndio tumekuja hivyo hivyo vichwa.
Sasa mpenzi uko sawa? Eh. Sawa. Naam. Ah, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ah, inshallah.
Shukrani sana.
Ah, wenzetu bana. Naam. Eh.
Twende.
Naam, naam. Naam.
Wajua waweza fika hapa mambo ya tuendee ya muendee segemnege.
Ala, shushu.
Segemnege tu.
Alafu atatupandisha mashetani hapa.
Wacha.
Yes.
Unaacha nani afunge nyumba? Ama kuna kijakazi?
Kijakazi atafunga.
Ni mjakazi ama ni kijakazi?
Yoyote tu bora atafunga.
Kunaye?
Kunaye?
Na si umemjulisha? Unaondoka? Ama unaondoka tu? Well, my lovely friends, welcome to this exciting piece of Umbea. I'm Umbea Master. Ukipenda tu niite Stano. Hii ni segment ambao huwa tunapea kila mtu, tusimkimbize. I know labda watu wengi wanajiuliza ni kwa nini tunapeana hii segment, eh?
Mhm.
Hii segment inakuanga ni maamuzi. Kwa sababu hakuna vile utapiga mtu tu pa umwambie tumekuja, tumekukujia, na wewe kama mjinga tu ushike virago zako kama ume.
Yeah. Mm. Ah, kweli kweli.
Kwa hivyo kuna ile part ambayo tunaita ya thinking twice.
Yeah.
Alright?
Yeah.
And after thinking twice ndipo mtu anakuja na maamuzi.
Aha.
Kama uliangalia ile wakati wako na dada Sara tulitoa hapa nafasi, ile wakati wa pale kwenu na Wanja tuliwapa nafasi.
Mhm. Naam. Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sasa sitaki pia Wanja tumnyime nafasi ya kufikiri.
Na kufikiria maana.
Tumempa na masaa almost 2 hours, ladies and gentlemen.
Ah, yeah.
Nimeona akipiga piga simu hapa kule hapa kule.
Naam.
Maamuzi sijui ni yapi.
Naam.
Yeye mwenyewe ni anajua. Lakini labda mjomba, wewe nikikuuliza your prediction, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Prediction, unaona vipi? Mnaenda na msichana leo ama mambo ni magumu?
Mambo hayawezi kuwa magumu kwa sababu tayari
Mm. Naam.
Wanja anampenda na huyu mjomba wangu anampenda,
Mm. Naam.
shemeji yangu pia naye hana kipingamizi.
Naam.
Kwa hiyo hapo mimi sina kipingamizi.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapo katika fikra zangu vile ninavyoona, tunakwenda na jiko,
Mm. Mm. Hapo sawa mzee.
ama vile nasema
Hakika mzee.
Kabisa.
tunakwenda na jiko
Maanake hatuwezi toka bure hapa. Hii bidii yote tulikuwa nayo.
manake hatuwezi kutembea bure, na mtoto wetu yule mwenyewe
Mm. Ah. Mm. Kweli.
amekiri katika nafsi yake, hana ubaya na sisi, lakini hasira yote ilikuwa na mama.
Amekiri kweli. Kabisa. Hana ubaya kabisa. Naam. Na mama.
Nilikuwa na
Mm.
Lakini tumemwambia mama, tumempiga nini?
Mm. Aha.
Tumempiga pasi.
Mpiga pasi. Yeah.
Kwa hiyo aondoe ile tashwishi yote katika nafsi yake, na ndio jana ulikubali ukampeleka nini out
Mm. Mhm. Jana nilipeleka masehemu.
sehemu kule, piga msosi wa sawa sawa.
Naam, ah. Mm. Ulicheki eh?
Hata si mimi namwambia
ile ilikuwa kata na shoka pale bwana.
mimi naona ile hiyo
Ile
Ah,
msosi wenyewe
mpaka mjomba
ah,
ulikuwa msosi.
asema sijui tafadhali wangekuwa wametualika bwana.
ah, ah.
Anasema bwana namna gani akaweza.
Hata afadhali na sisi mngetualika angalau
Ah, ile wajua
Lakini sasa nikamwambia ile bwana ilikuwa ifai. Ile ilikuwa ni hao wenyewe special
tupige pige vijiko pale.
wajua kwa yetu wawili tu mzee.
occasion hiyo bwana.
Na mlikuwa
Ilikuwa ni hao.
Eh.
mazungumza kwa furaha pale.
Ah, si unajua tena tupate
Kabisa.
Ama vipi?
mwafaka yani, tupate masikizano yani maana.
Roho ya kama angekuwa hataki hata ile outing yenyewe isingekuwa, angekataa.
Mm. Ah, singekuwa maana. Eh.
Lakini amejibana bana,
Ah. Ndio maana nampenda Wanja.
Kabisa kabisa.
akaenda, mkaenda na yeye
Eh. Wanja ni mtu anaelewa kabisa.
Alafu naye bwana kila la kheri alifai kucheleweshwa.
Naam. Kweli.
Unaona vile ninavyokuambia kwa sisi, naona sisi kama sisi Waislamu kwamba hatucheleshi sisi ndoa zetu, hatucheleshi kifo chetu, matanga yetu.
Naam. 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 Ah, cheleshi kweli.
Unakuta hivyo ndio ilivyokuwa.
Naam.
Maana kitakuja kuingia hasad pia na shetani huyu anayezunguka Ibilisi aje
Aha. Aha. Kweli.
Ibilisi huzunguka kila siku.
waingize nini tena wazunguke hawa nini.
Ah.
Sasa kwa hivyo kitu sisi tunachoania kuwa
Naam.
haraka haraka
Naam.
kifanywe haraka haraka na lile haba nalo pia lisio litapungua,
Ah. Kweli. Mhm.
chujuka.
Ah, kweli.
litashujuka,
Manake
Ah.
litapungua pungua, maanake haba na haba
hujaza kibaba,
Ah, kibao maanake.
hujaza kibaba.
alafu tena chelewa chelewa
Mm.
Chelewa chelewa
Umiza matumbo.
utakuta mtoto si wako.
utakuta mwana si wako bwana.
Ah.
Si wako.
Ama vipi?
Sawa kabisa.
Wajanja washachukua.
Ndio unakuja kukumbuka,
Alafu na zile aha, naam.
huyo shapotea.
Naam. Na zile ngoja ngoja pia.
Ngoja ngoja pia umiza
Ngoja ngoja umiza matumbo bwana.
Ndio maana yake yani.
matumbo.
Ushasikia mpenzi? Ndio hali halisi ilivyo yani.
Lakini babu,
Naam.
mjomba, niliona Mama Jack pale akiwa na ukali mwingi sana akisema kwamba Jack amekulisha minofu.
Mm.
Eti amenilisha mimi?
Amekulisha minofu minono minono tu.
Ankulisha
Ndio maana hii harusi waisapoti.
Ah, mzee.
zile
Ah.
Minofu tu minono minono.
zile geresha zile
Wewe ile geresha tu ile.
Hamna, hamna.
Ile
za kina mama, unajua sasa nao wataka si iwe si easy go, sio?
Ah. Mm. Ah.
Pia kijana wake asende pale easy go alafu na ku
Si ndio? Ile
Ngoja kuambie kitu
mobasha
ilikuwa geresha tu ile.
kimoja bwana. Ngoja kuambie kitu kimoja mzee. Unajua kuna kipindi nilikuwa na mradi wangu Mtamboni kule, ushaelewa? Sasa huyu ndo macho yangu, ndo mzee namwamini sana, ushaelewa? Sasa ndo mzee wakati niko kule ilikuwa nikimtumia sana mzee wangu. Huyu ni mjomba huyu, ilikuwa nikimtumia sana yani.
na akakufanyia mengi na kila kitu akamtizamia na miradi yake yote akiangalia.
Naambia kwa nampigia simu naambia bwana mjomba Saidi, yotoka kule Vanga yuaja akirejea, unaona? Nifikia wapi nyumba hivi? Manake mama pia saa nyingine unajua na mambo mengi, unaona? Pia na zile mambo zake wasikia leo ametoka kana watoto
Pilika na watoto na nini na huku na huku.
Ma stress yale.
sasa yuko unaelewa. Sasa mzee ndio kwa akifanya kazi sana. Sasa mzee ilikuwa nikimpoza koo. Unaona? Lazima mzee wangu lazima nimuone pia kando, unaona?
Ndio. Ndio hivyo.
Kwani wewe nakwambia mzee kama huyu kazi nzuri anifanyia na nashindwa
Sale ndo
Ndio.
kumlipa.
Maanake kwenda kwa hisani hurejea hisani.
kumwangalia naye.
Ushaelewa?
Ama vipi?
Kweli maana ndio maana yake yani. Sasa mzee inabidi mzee lazima nimweke vizuri.
Mimi ndio macho yake.
Huyu ndo macho yangu kila jambo. Ona alivyotetea.
Si unaona mpaka mimi nagombana na sister yangu pale.
Ndo maana yake.
Namwambia wewe unataka nichafue au nisichafue?
So huyu ni mzee wangu bwana, liwe lazima nimweke vizuri mzee wangu.
Bila shaka.
Lazima. Hawa ndio watu wangu kabisa yani, unaona?
Ndio.
Mm.
Swali lingine
Lakini
Ah.
pia nisikia akitajataja kwamba Wanja na shepu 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 shepu
Mm.
Ndio.
shepu shepu shepu.
Ah.
sasa zile mpaka mpambe pambe bana.
So wajua
Huoni kama ni mjomba amtafutia bibi? Wewe enda Paris, ukweli uongo?
Ah, ah.
Sasa unajua alimpatiki ile.
Huoni kama ni mjomba amtafutia bibi?
Sasa usema mjomba wangu fataki huyu.
Sikiza.
Alikuwa mpatiki, sio? Maana ile
Hamna.
Sikiza bwana.
kusudi
Ha?
Hamna.
hana kasoro yote.
Ah.
Sikiza bwana. Wajua mtu na
Unaona?
Ah.
mjomba wake huwa wanakuwa na jokes.
Mm. Chokes. Na ule utani.
Unaona? Ule utani ule.
Uone vile tumeingiana kabisa na mjomba wangu.
Ile kumuonyesha kwamba kijana wangu kweli wewe unajua kuchagua.
Naam. Aha, kweli. Ndo manake.
Sio eti nilikuwa na macho mia mia.
Mm.
No.
Itakuwaje? Naweza kuwa na macho mia mia
Kabisa. Mimi
Ah.
na huyu ni kama mwanangu.
kuangalia.
Ah.
Yes, sasa ule msemo nilikuwa nampa hongera,
Kweli. Ah.
Hongera ile kusudi kumpamba pamba awe
anajua kuchagua.
Chagua leo.
Aha.
Ah.
Kampasisha, sio?
Ah.
Ama vipi?
Nashukuru mzee.
Waonaje hiyo?
Nashukuru sana.
Mtu na mjomba wake saa nyingine wanakuwa na jokes.
Kweli.
Hata wewe
Sasa
Naam.
ukiwa na watoto wako nyumbani, kweli ni watoto wako, lakini lazima uwe na friendship na watoto.
Ah. Friendship, eh.
Saa nyingine mwejoke na mtoto wako, nini wewe, nini na nini, lakini sio kila saa
Naam. Na ule ucheshi pia kidogo. Ah. Kila saa ununa.
serious.
serious.
Watoto watakuogopa.
Ah, utakuogopa kweli. Ah.
You must make friendship with your children.
Naam. Naam. Naam.
Ama vipi nasema
Kabisa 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 kabisa.
Kweli ndo maana
Usiwe eti mtu wewe kila saa wewe
Oh, ukishakuwa mbuga mboga
ah.
watoto wakisikia mzee anakuja, hao wanakwenda chumbani
kila siku wanakitoa
Mitini.
wanajifikia.
waingia mitini.
Ah.
You must make friendship.
Waona sasa simba nkuja huyo ama mzee
Ah. Ah.
Lazima ufanye urafiki na watoto wako.
rafiki kabisa kabisa kabisa.
Ama utapata watu wana hasira za mbogo. Mtu ana hasira tu yani, kuvuruga tu yani, unaelewa?
Wasiri kila wakati unkuja.
Lakini mzee ni mcheshi, nampenda sana huyo. Ndio kwa sababu mzee wangu kabisa.
Alafu sasa upande mwingine sasa wewe ile kitu mimi nitampa siri moja, wewe fika pale
Mm. Na. Aha.
Nisaidie na hiyo maji baridi.
Aha.
ukija ukishakuwa na mama kuona, mtafutie
Naam.
Niweke hapa.
buibui ajitande na nini, ushaona
Ah, mtafute bubu huyo. Uko sawa sio?
Atapambwa.
sasa.
Lazima atapambwa.
Maana mimi waliniuliza kitu kimoja, mbona amekaa vile kiko uchi ama
Ah.
Mwaga hiyo, mwaga hiyo.
hana kidini, na wewe ulikuwa usisitiza mambo hadi naambia atavaa buibui tu pole, hata nini yeye madamu ampenda mahuba wake habibu wake bwana, kwa hivyo atafata tu, kuna wasiwasi.
Mm. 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 Naam. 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 Akishatoka saluni atakuja tu kule, ataongea mavazi sio?
Inshallah ushapiga ile nini yako basi, alafu utaku,
Ah. Naam. Ah, manake hatuna muda pia.
lakini usiwe na wasiwasi bwana, sisi
Naam.
Wewe usio na wasiwasi.
tushamsuka suka,
Na unaonaje mpenzi? Eh?
tushamtuliza, zile nini zote sasa zinkwisha kabisa.
Upo na mimi nipo, sema sasa nikusikie. Na sinyamaze sana.
Nakusikizia pia.
Mpe mkono basi.
Yana wasiwasi.
Mpe mkono.
Mpenzi wangu ana shida yote yule.
Swadakta. Waiona hiyo shemeji?
Taiba kabisa.
Kabisa yani. Imetulia ngoma au sio?
Hayo
Ah.
Ndio maana yake yani.
kabisa bwana. Hii ni selective bwana.
Naam.
Ala.
Mwenyezi Mungu
Ndio maana siku ile nikasema shape hii nilikuwa namsifia mjomba wangu kwamba
hakuselektia bwana.
Au sio? Yaani pale umefanya fresh maana yake yani.
Kwamba ametuselect. Unajua hata sisi pia siku ile wakati wa posa uja kwanza mume akaja.
Naam.
Okay, ingawa sasa Kiislamu unaambiwa uende kule na mke ule atakaye kumposa na kumnini uende ukamuone vizuri.
Naam. Naam.
Sasa huwa anakuja pale unamuona vizuri, ndio ili kusudi usiwe na tashwishi kwamba wewe bwana nchongo ama sijui yuko vipi hana nini.
Naam. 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 Kweli.
Alafu unajua mwanamke tunaambiwa tutafute figa. Hii iko kwenye hadithi bwana.
Ndio.
Kweli hapo.
Utafute ile figa yeye mwenyewe itakufurahisha akitembea.
Yes.
Kisa akiwa yuko hivi hivi bwana, wewe hata kutembea naye bwana unaona haya.
Kabisa mzee.
Sasa mpaka utafute chuma.
Waambiwa hata ukitaka kondoo chagua kondoo yule aliyenona.
I don't know.
Alionona bwana.
Naam.
Jamaa mmoja bwana hivi hivi mambo ya kujificha ficha alikwenda akapata demu ataka kumuoa.
Naam. Naam.
Sasa yule kumbe demu alikuwa na kasoro bwana.
Naam.
Kila wakionana hivi demu amevaa manguo mpaka chini haonekani. Sasa wakati ule katika mambo ya shughuli ile nini na nini, akamwambia yule rafiki yake, ngoja nitoe.
Naam.
Akafungua mguu bwana, kumbe mguu ulikuwa kubandika.
Naam. Kubandika.
Jamaa alikimbia mbio.
Au nalobadilika.
Naam.
Aliingia mitini.
Naam.
Allah Akbar.
Kweli kweli hapo.
Alikuwa na mguu wa kubandika bwana.
Ulikuwa akawa vilikuwa finikwa tu ile.
Naam. Kweli hapo.
Allah.
Kwa hiyo usifiche fiche, ionekane naturally.
Haifai. Nimesema
Naturally sio?
Naturally.
Naam.
Sasa huyu ni naturally.
Naam. Sasa nakubali mzee yani.
Ama vipi?
Hizo sifa umezilimbikiza kweli yani.
kabisa bwana.
Hongera mjomba.
Nashukuru mzee wangu.
Unajua.
Poa kabisa yani.
Mashaallah.
Mzee nashukuru kabisa yani.
Kheri bwana. Inshallah. Mungu amekupa selection hiyo.
Maanake leo hii ndio siku ambayo mzee umeongea yote yani. Na binti niambie sasa. Mpangilio vipi? Tujueje sasa?
Mimi mwanzo nakupenda sana.
Naam.
Asante.
Asante, asante sana mpenzi.
From the bottom of my heart nakupenda.
Kweli nashukuru sana mpenzi.
Ila
Naam. Naam.
kuna jambo lanipa stress kidogo.
Sema sema kusikie mpenzi, jambo gani hilo nakuumiza roho?
Ile nyumba yenye nilienda ile siku mlijenga na Paroma.
Naam. Ile tulijenga na Paloma vipi tena?
Nisikize kidogo tafadhali.
Naam.
Ile nyumba mmejenga na Paroma.
Aha.
Zile hela mlitafuta na Paroma.
Aha.
So Paroma pia yeye ameinvest sana kwa ile mali.
Hapo sio ni kama ni sahihi kusema hivyo yani, maanake sielewi yani.
Ninayo haki sababu pia mimi
Nani alikuambia nilijenga na Paloma ile nyumba? Nani alikwambia mwanzo?
unajua
Alikwambia alikuweko tukijenga ile nyumba?
kuna vitu zenye ufai si lazima uambiwe, unajionea mwenyewe.
Naam. Naam.
Ala,
Wajua angesema kwamba ile nyumba labda Paloma nilimuoa pale ndani, sio?
Sasa wajua
Na
Nilimuoa, lakini haimaanishi kwamba alijenga ile nyumba.
salipewa nyumba yule.
Lakini hivi sasa yeye ashapewa ile nyumba ile alikuwa
hata kama
Kaishapewa nyumba ile.
mama akidemand kwamba apewe ile zawadi yake.
Naam.
Kaishapewa nyumba.
Ashapewa na gari yake ya Vitz ile ampewa.
lakini hajapewa lile nyumba.
Kuna nyumba ile kuna ile kwa Kishina ya Mombasa ile
Nyumba gani? Kuna nyumba hiyo huko nini wewe Mombasa wajua hukujui? Ya Mombasa ile ya Likoni ya kule Mtamboni kule.
ya kule Mtamboni. Ile Mtamboni kwa tushapanga naye kabisa. Ile kwa shaika kwamba ile ndio nitampatia na gari.
Unajua mimi pia mimi ni mwanamke kama Paroma.
Naam. Aha.
So kuna that guiltiness mimi naisikia nikiingia kwa ile nyumba.
Aha.
Because zile vyombo natumia pale ni za Paroma. Kila kitu kwa hiyo nyumba Paroma ndiye amebuy.
Naam.
Hata kama pesa zilikuwa zatoka kwako, yeye ndo alikuwa anaenda ananunua hii
Ah ah.
Ata change everything bana.
sana na
Ngoja nikwambie.
Sasa wajua huyu mtu alishawachwa.
Naam.
Okay, mtu anawachwa, anapewa kwake, amewekwa kwake, ashapoa bana, ashapoa
Aha.
Ndio.
talaka, ashapoa nini zawadi yake na kila kitu.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo ndio mke nini mpya.
Ah.
Isikutie wasiwasi hiyo.
Kwa hivyo sasa wewe kila kitu pale ni chako.
Kila kitu chako pale maana
Isikutie wasiwasi hiyo.
Na hii mambo ya vitu na nini, kwani yeye ni mtu wa kushindwa kununua vitu chochote kile anachotaka kununua?
Paloma vitu vote, ngoja kwambie, vitu vote vya jikoni nilimpatia kaenda navyo.
Unaona?
Yale makochi nikamwachia.
Hiyo nunua vitu vipya bwana.
Mi hakuna kitu alibakisha pale nyumba.
Furniture nini na nini.
zile furniture nilipata pale.
Furniture na kila kitu.
Ah, hizo ni zangu.
Hiyo chukua juzi tu hiyo bwana.
Hizo nilichukua juzi hizo.
Kwa ajili yako special hiyo bwana.
Wala si za kwake kabisa. Naam.
Eh?
Yeye alikwenda na yote
Chumba changu.
Mi nataka kumaanisha hivi, lile nyumba na those all investments zenye mlifanya na Paloma,
nilimpa lori zima kaenda nayo. Naam. Naam. Investments gani tufanya na Paloma jameni? Hakuna investment tufanya na Paloma. Ngoja kuulize. Sasa hivi nimepata mke, sio? Wakati tunakaa naye mimi mapeni yangu ndo akajenga ile nyumba, sio?
No. Na nguvu zako zote wewe ulijenga ujenga.
Na nguvu zangu zote na bidii yangu yote, sio?
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na nyumba si ile moja, ana nyumba ngapi?
Mwenyezi Mungu na nyumba karibu mbili.
Sasa sio mama akasema mpe zawadi akienda, mpe zawadi yake, akashapewa yake na nyumba.
Nikampa zawadi moja, sasa ndio hivyo nishampatia.
Unaona?
Sasa sijui mbona anaekea vigezo tena mpenzi. Maanake nilikuwa nishamalizana naye kabisa.
Sisi wajua hata sisi leo kama unaona hivyo ukaja ukaoa vile tumekubaliwa wakewane.
Tukaenda kwa kotini.
Umeoa mke ule huwezi mfukuza kule nyumba, unamwacha ile nyumba ile, unakuwa unakodishia mwingine ama unanunulia kwingine, kila kitu mpya.
Naam. Ndio maanake unaona?
Ule mwingine wa pili ama wa tatu wa nne, wa nne.
Naam. Naam.
na ndio maana mi kasema dad, ile nyumba siendi.
Kwa hivyo si atakurudisha kule kule.
Kwa ajili ile nyumba walikuwa wanaishi na Paloma,
Naam.
Ndio amekuhakikishia, alibadilisha kila kitu.
Aha.
lakini lile nyumba ni la Paloma.
Maana kitu kikubwa, kitanda, vitanda, magunia, kila kitu.
Naambiwa atakaje? Naambiwa atakaje?
Akakubadilishia, amenunua vitu vipya. Ile kitanda ni mpya, ni kwa ajili ya wewe.
Naambiwa atakaje mpenzi sasa?
Unaona?
Naambiwa atakaje?
Na mimi alikuja akanieleza, na mimi pia nikamwambia kuhusu kidini yatakana namna hivyo.
Na hivyo.
Huwezi mleta kwa ile nyumba ya yule mke alikuwa pale.
Nilikuja kashauriwa hivyo mimi nikatii.
Mke mwenza haiwezekani. Kamshauri nikamwambia mke mpya na kila kitu mpya.
Sasa kila kitu kipya.
Kila kitu kipya.
Sasa maana wasubiri wewe kule, unaona? Nile mambo yafanyika sio na shida yote.
Kwa hivyo si tashwishi kwamba ati yeye oh umekwenda kule kule ati
Usiwe na wasiwasi,
Naam.
onda kalia makombo. Hakuna mambo kalia makombo, maana kila kitu brandi.
Naam, naam, hamna, hamna.
ondoa wasiwasi kabisa.
Hamna kabisa. Naam.
Ondoa wasiwasi bwana.
Huyu ndio mumea bwana, yeye ndio mwenye sauti pale.
Ndio mimi bwana. Sasa mimi ndo kusema pale, ushaelewa? Sasa ndio kwa natarajia kwamba wewe uje uingie laini yangu na nini tuenzetu tukaanze maisha. Alafu baadaye tuone kama tuweza nje tukatafuta maisha kule nje pia, sio? Ndio jinsi ilivyo.
Utakaa kidogo,
Lakini bado
Yeye mtakaa kaa hapo alafu enda kuchukua mwende mkanini.
atakaa kidogo, alafu ile inaitwa honeymoon ile.
Honeymoon sawa, hapo sawa.
Ile honeymoon
Unamchukua umesema ni wapi?
Naam.
Barcelona au Italy?
Honeymoon sasa nitafanya kwingine Nantes kule.
Hawaii.
Nimepiga hesabu yangu nyingine najua. Nishapiga itakuwa surprise hiyo, unaona?
Surprise
Surprise.
Nataka nifanyie surprise, bonge la surprise yani maana yake.
Mashallah.
Hiyo ndio mpangilio wangu sasa, unaona?
Ndio hivyo bwana, usi let down bwana, akifika kule
Mjomba, mimi nakupendea hapo tu bwana.
Ndio maana yake mzee wangu.
atakuwa sio mambo
Ukiamua umeamua.
Nimeamua ndio maana yake.
ategeresha ama huyu alikuwa akimpaka paka nyuma ya chupa, mafuta nyuma ya chupa.
Ndio hivyo maana yake.
Kila kitu bomba bwana.
Kila kitu bomba maana yake, sio? Mimi sasa yeye ni akubali tu.
Bila shaka yashakubali
Mradi akubali tu basi kuisha.
Basi.
Naam.
na aondoe wasiwasi wote ule asio na wasiwasi.
Mpenzi ondoa shaka kabisa.
the second thing ni kuwa sipendi kukwaza wazazi wangu.
Wazazi wako hawana shida yote mpenzi.
Sasa usirudie rudie tena, mambo iko shwari,
Sijirudii mjomba, lakini
Na kitu ninachokuomba.
iko shwari.
Kitu ninachokuomba mpenzi, kitu ninachokuomba. Wewe ukiaminia kitu. Umeelewa? Wewe ukiaminia kitu, jaribu kukitenda. Wacha kuwa na shauku. Maanake ukiangalia upande mwingine, mama alikupa go ahead, mzee hana shida yote.
unajua lazima nikuwe na ile tashwishi, sababu
Naam.
nilisikia mkisema huko alivaa kiatu ndio najua mahali kinamfinya.
Naam. Aha. Aha. Aha.
So bado nina ile wasiwasi, mamangu, babangu.
Naam. Wala usio na wasiwasi, usio na shaka kabisa.
Sasa wajua yaliyosemwa haezi rudiwa nyuma.
Naam. Aha.
Yale yalishasemwa ama nkutapika.
Basi. Ah.
Pale kumetapikwa, wewe ukiwa umetapika kitu utakula tena matapishi.
Huwezi kula matapishi, huwezi.
Sasa yale yalipita tu maneno yale yalikuwa yamepita yale maneno kuelezea na nini.
Basi. Yalipita maanake. Naam. Ah.
Chenye namaanisha ni
Ushaona?
Naam.
kuwa saa hii my dad hako kwa nyumba, my mom hako kwa nyumba, si ni kweli?
Aha. Aha. Naam.
So ile kutoka Kimangoto ama bado naona ni ukosefu wa nidhamu.
Aha. Aha. Sasa maanake
Tumempigia simu, simempigia simu mama ama vipi?
sasa ngoja nikuulize mpenzi, ngoja nikuulize mpenzi.
Atampigia simu amueleze mama.
Wajua sisi twapiga hatua tatu mbele,
Walikuwa washazungumza.
Ushazungumza.
turegea mbili nyuma.
Ushazungumza na mama, mimi naja mchukua Paloma na mama hana neno.
Sasa
Maana mama alikuwa anakuunga mkono.
Wanja, tumepiga hatua tatu mbele, watu nyuma mbili.
Mzee naye alikuwa yuko engage.
Kulingana na mila na desturi yetu sisi, unafaa kutoka kwa nyumba kama wazazi wako wanajua mahali unaelekea, ama wazazi wako ndo wanafaa kukuambia toka sasa, wafuate.
Eh? Eh. Eh. Sasa hivi namaanisha ni utaratibu tunafuata, sio? Wewe nataka uende take this advantage, enda kaongea na mama. Sawa bana? Na mama kule tushamweka kila kitu sawa. Sisi tunataka uende kule, afadhali ukae kule leo, uende kaongea na mama, malize kila kitu.
Maana sasa maongezi ya wazazi tushamaliza hiyo stage, tushamaliza huko, sasa tumekuja sasa wewe sasa ndio ukapambana na mama, sasa ukakae na mama, zungumze naye na nini.
Ndio maana yake unaona?
Maana yake iko peace, yeye hana maneno.
Na kama alikosea mahali amtake radhi, amwambie mwanangu
Na alikuwa anasema
Basi.
pole, maneno kwisha.
maneno ya kuishi
Ndio maana yake.
Ama vipi?
kabisa.
Ni hivyo.
Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Sasa ndio mipangilio yetu.
Pia
Hiyo ndio kitu kwa tunapanga. Sasa mami, naomba ujipange tu zetu.
Nakupenda sana. Ila sibanduki.
Kwa nini tena jamani?
Nishakwambia.
Sasa unanichanganya kabisa maana yake. Do, yani tumkuja bure mzee. Tuambulia patupu. Kitoa kote mbali kuja huko alafu itakuwaje sasa?
Atatoka huyu. Mimi ninavyomuona tu pale bana atabanduka, atatoka tu.
Huyu ananichanganya kabisa.
No, ashakuwa nkupenda bana, ana
Sasa muulize atakaje?
Simuelewi sasa maana yake anasema ati abanduki hapa.
Atakaje?
Sasa simuelewi.
ya hofu, hofu yote tushakwambia habari ya mama sijui nini na nini, hiyo yote ushanini uweke kando.
Sasa sijui nitamwambiaje mimi.
Hofu yenye ninayo hata si side ya Mama Jack, because Mama Jack nisamsamehe jambo lolote amenifanyia na jambo lolote ameshanitendea.
No.
Wala mpenzi ufanye poa, ufanye fresh.
Hofu yenye ninayo ni ya mamangu mzazi.
Tena pale mimi kwanza nimekupatiki ikiwa mama huyu saizi umeweza kumvumilia na vile actions zile alikuwa akifanya akikunini, ukawa umenyenyekea wala kumjibu wala nini, mimi hapo nimekupa tiki kabisa, because hata maisha yenu itakuwa yako sawa kabisa, atakuwa na wasiwasi.
Mpenzi umeregesha nyuma kabisa.
Sasa wewe ile iliyoko, wewe safisha tu moyo wako, nini, rudi nyuma moyo wako, mkubalie tu Jack vile alivyokuambia mumeo, mwende
Umeregesha nyuma kabisa, sielewi kabisa. Na sielewi kabisa. Sielewi kabisa.
Ndio.
toke mwende, alafu tutaona.
Nakupenda sana.
Mpenzi bana umeniangusha, sikudanganya.
Ila sijakuangusha mbio.
Umeniangusha, sikudanganya.
Sikiliza
Tumekuja bure hapa jamani.
Siwajua, unajua wazazi wangu wangekuwa mahali hapa.
Sasa najua nini jamani, najua nini sasa?
Wazazi wangu wangekuwa mahali hapa, wange release.
Mama ana shida yote, mzee ana shida yote, wewe mwenyewe tu yani, unaona?
sina kwamba vile tulivyozungumza, wewe ulikuwa hauko hapa, ama sijui kama ulikuwa unasikiza, ulisikiza vizuri nyumbani huko.
Sasa unajua sielewi maanake wewe eleweki sasa bwana.
Tulikuwa tumeshaagana hapa na kila kitu, wakumbuka bana, tukamaliza.
Mlikuwa mshamaliza kile?
Walisema tutachukua muda kidogo, tuchukue muda, lakini tushakubaliana, wakapeana mkono hapa mama
Mambo gani haya sasa jamani, mambo gani haya sasa?
Ndio.
na tukapeana mkono kwisha.
Sasa muda basi, muda wenyewe si ndio huu sasa?
Sasa waone mambo yanaendelea, wao pia wazazi wakiona kweli hawa jamaa bado na wamesha hii ashachukuliwa, amekuona nyumbani, utakuwa kuna wasiwasi.
Sasa mpenzi naona mpenzi ufanye poa mpenzi.
Usimchome mwenzako roho.
Nisibanduki huku kwetu.
Shanichoma roho lakini hamna shida. Hamna tatizo lakini. Maanake sasa mambo gani tunaisha hivi mzee? Sasa tumekuja na bidii yote alafu sasa mambo ndo tuonesha. Wasemaje mjomba Saidi bwana eh?
Yako unajua yeye bwana, unajua kidogo mpaka ringe ringe kidogo. Hii ni maringo lingo mashasha.
Ringa ringa vipi tena bwana?
Mwenyewe sasa yeye mwenyewe shasema.
Sielewi ringa ringa nini sasa.
Yeye mwenyewe shasema anakupenda.
Sasa lakini kwa tuende naye leo.
Kwa hivyo
Alafu unajua mimi niko na mahesabu naye kesho, ushaelewa? Sasa hivi kwa jipange pange nijue vile kutakwenda, sio?
No.
Hivi hata kama atakwenda saluni tumalize mchezo kesho basi ndo tupae mahali maana.
Sasa yeye anakuwa anafikiria,
Labda anapiga fikra huko ndani.
anawazawaza kidogo, apiga mafikra,
Sidhani. Mimi namjua mimi.
Ashakuwekea hata mkono amekuwekea hivyo, hiyo ni tiki bwana.
huyu atakwenda.
Sio kama mwanipa tu moyo lakini sijaridhika bado naye.
Ana usiwe na wasiwasi, inshallah
Na
Usiwe na wasiwasi.
kwa kheri, mambo atakuwa kheri tu.
Wajua
sononeka kweli yani maana yake.
wewe tuliza roho. Tuliza roho.
Maana mimi nakuja na wazee nyinyi najua bwana baba mimi nakuja naye najua zi hapa tuenda na mtu. Maana sielelewi kabisa. Mzee nasononeka kweli.
Unajua kidogo na
Hawajua tena wewe siwajua hawa mpaka umbembeleze nini Hiyo
lenga lenga nini tu. Wewe unavyofikiria hata vile mwanzo vile alivyotoka tu hapa akaenda hapa akafuatwa na mama, wafikiri ile huba nalo haba lile.
Eh. Ah. Ah.
Sema haba yangu huyu ana mahaba, hawezi kutupa, hawezi kule down bana.
Maanake jana nafikiri tu jana tulikuwa na maongezi naye tukamaliza kila kitu. Mimi nilikuwa nafikiri sasa mambo nywe tu. Sasa ni kama tutapiga hatua tatu mbele, mbili nyuma.
sasa huyu
Sife moyo.
Eh?
ameona vile tunambembeleza na yeye
Huyu hafai kubembelezwa sasa.
lazima afikirie
Kibembelezwa nafikiri ndo na kama namea pembe kibembelezwa.
katika akili yake. Sasa wajua, sasa umependa, roho imependa, si lazima ubembeleze bwana.
Penda choro bana.
Mambichi.
Nataka kubembeleza jamani, sasa ifikie hapa jamani.
Ndio hali yenyewe.
Manake aniuzi kweli, ananiudhi kabisa yani. Fikira naja na mrai kila siku, zile gharama zote zile. Mzee.
Hawa aliambiwa nini bwana?
Hebu fikiria.
Akamtoa baba yetu nini, akambembeleza,
Siamini, siamini.
Au kuna mtu ashatupa ndoana nini?
akambembeleza ingawa kule ni tunda kule na alitoka.
Au kuna mtu
Mzee usemaje mzee?
au labda kuna mtu ataka kumbabaisha babaisha huyu.
Hapa sioni huyu.
Eh?
Wala si.
Hapa sioni. Huyu.
Eh.
Mambo gani mzee?
Hata mtoa kwa ndoana. Atoki paka kwa ndoana.
Bwana, mambo gani haya tena?
Hewa.
Wala vigelegele.
Kumbe da. Alafu una mchezo wewe sasa.
Labda.
Yuhu.
Mzee. Yaani hapa ndipo mzee.
Yeba.
Nakwambia bwana wewe usife moyo
Hapa ndipo mzee
Si
bwana.
yani hapa.
nimekwambia wewe.
Wewe.
Mpenzi yani. Yaani mzee siamini yani. Alafu pia natania yani.
Mm?
Mpenzi wa Tanzania sana.
Nakwambia
Mbona tena mambo haya tena?
Sasa ulikuwa wakasirika nini?
ati asema moyo.
Nilikuwa nishakufa moyo kabisa yani. Wala nilikuwa nasema bwana sisi tuenda tushingo pale sasa unaona?
Kuna nyimbo moja. Sikiza bwana.
Yaani mwanzo umecheza hapa ni fresh kabisa yani penzi.
Sikiza mjomba.
Naam.
Kuna nyimbo moja ya Kispanyola asema you belong to me.
Naam. Aha.
Wewe
Solamente una vez ame la vida. Solamente una vez y nada más.
Itabidi kasomea Kispanyola sasa.
Una vez nada más en mi huerto brilló la esperanza.
mzee baba
Manake you belong to me.
Mzee nakwambia hiyo na tabasamu yangu hiyo.
yes.
Manake
Unasikia hiyo?
Wewe sasa hivi ulikuwa ushaanza kutaka kunyonyoka nyonyoka nini mpaka uso
naisikia.
Nimeshakuona.
ukawa
Mpenzi yani. Unajua nini bwana?
ashaanza kuwa mosi.
Basi shemeji, huyu jamaa naona ile roho yake shati lenda hivi.
Bana. Ilikuwa nitoa kijasho.
Jasho lilikuwa shaanza kijasho kimemtoka.
Ya nini kuja kutufia hapa?
Alafu moyo sasa moyo kwa unaweseka
Ya nini kuja
Wewe nikaona
manake.
ya nini?
karibu azimia hapa aanguke. Ndio kuna sasa nikaanza kutacha vikombe hivi, lakini sasa nikamwambia bwana tulie tu bwana.
Mpenzi nashukuru mpenzi wangu.
Hata mimi nilikuwa
Nashukuru mpenzi wangu.
Unaona?
Naam.
nishaingia
Usikiwa na wasiwasi juu amefanyika nini, ana mtu gani wapi?
kutaka kwenda haja ndogo nashindwa, kutaka kufanya nini nashindwa, manake nikasema maini yakatika bwana, itakuwa tumefanya kazi ya bure bwana.
Swala mpaka nauliza bwana itakuwaje sasa bwana? Mpenzi nashukuru mpenzi wangu. Nashukuru sana.
Kabisa.
Nimefanya haya yote kwa ajili ya mapenzi.
Hongera.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Nashukuru sana.
Très bien.
Yaani hapo umefanya fresh yani.
Kila la heri.
Kenye
Nimeridhika kabisa yani.
Ati hongera na Kispanyola inasema nini?
Naam.
kama kuna kenye itatokea baadaye, nitaelezea kwa wazazi.
Hongera na Kispanyola.
Kifaransa très bien.
Usitie shaka kabisa.
Sio shaka.
Ah, Kifaransa.
Uko salama mikononi mwangu.
Yeah, très bien.
Nashukuru Mwenyezi Mungu yani mpenzi.
Hata wewe unajua Kifaransa?
Nashukuru.
Wewe wapi hiyo ya kuimba imba tu, lakini
Najua kila kitu itakuwa mwake. Sielewa? Oya, mjomba Saidi.
Ah.
hiyo ni Kispanyola ile nimeimba bwana.
Mjomba Saidi, kila kitu mwake.
Kila kitu mwake.
Mashaallah, sadaqta.
Nashukuru.
Asante.
Mashaallah.
Yaani binti ya Shakiri mwenyewe anaambia mzazi akija ataongea na
طيب.
Mzazi akinipigia, unajua atakuja apate kama siko kwa nyumba, of which alikuwa na expect atanipata.
Hakuna shaka.
So mimi nitajua venye nitamuelezea.
Nafurahi sana maana
Hewa.
Kwa hivyo maji anajua umetoka.
Hajajua,
mzee nafurahi kweli yani. Nafurahi sana manake yani.
lakini mapenzi
Ambapo kipenda choroo na nyama mbichi.
Furahi soko la kifani manake.
mapenzi, wacha nifanye hivi kwa ajili ya mapenzi.
Mapenzi yana mambo.
Kabisa yani. Mpenzi yani umenifurahisha yani leo hii. Hadi siamini yani. Nilikuwa nasema na niangusha mbele ya wazazi wangu yani.
Mjomba,
Wallahi.
Mbele ya wazee hao.
Siwezi kamwe.
Walikuwa wanataka kujitosa.
mjomba, na leo wewe sisi tutoe auti bana. Angalau
Mzee.
Nini
tukapiga mavitu na mavitu.
Au sio mzee?
Wewe kenga aliangushwa jana.
Fanya hivi mzee.
Na si pia tuanguke naye bwana.
Tutoke.
Fanya hivi wazee, msikonde au sio?
Kabisa.
Msikonde.
Ndio.
Niko nani au sio?
Sawa.
Sawa.
Sasa mimi nataka binti tutoke tuende naye saluni, nikimdrop kule, tuende kule katese kidogo, tumchukue tukaenda nyumbani, sawa?
Naam. Inshallah. Naam.
Sodakta.
Sawa, sadaqta.
Sijui itakuwa masaa mangapi saluni?
So kwa vile si unakumbuka venye nilikueleza huko.
Naam.
Make sure dada akileta kichwa, make sure umecheza kiwewe.
Naam. Hamna tatizo.
Si unajua tu babangu ni simba.
Hakuna neno.
Kwa hivyo
Mimi najielewa kabisa.
Hana neno.
pia mimi kutoka kwa hii nyumba na mkanyanga simba mwenyewe.
Unajua mzee, ngoja kwambie mzee shakutana naye sasa nishamuelewa kabisa. Na mimi nilikwambia siku ile na jana pia nikakuahidi.
Mzee.
Nikwambia kwamba mzee atakapokutana naye safari atafurahia mwenyewe.
Mimi mzee nilipokutana naye hapa ile siku alisema kwanza, mzee, mimi nakuheshimu sana.
Sitambua kabisa. Naam.
Ndio.
Naam, naam.
Na mimi sasa pale nilipofika basi hivi ni sawa.
Naam. Naam.
Hivi ni sawa, mmekuja. Kwa hivyo tumeelewana, mimi sina wasiwasi. Basi ndo mpaka mama ndo kidogo akasema basi lakini ni muda, atachukua muda. Nikamwambia sawa muda.
Naam.
Basi akainuka pale.
Afadhali uchukue muda lakini ufike.
Ufike au sio?
Sasa hana wasiwasi wote.
Sasa mpenzi, naam, naam.
Lakini mpenzi pia Vile mtakao ni treat mahali pale ndio itampa mamangu, ndio sasa stress za mamangu zitakwisha.
Usitie shaka, usitie shaka.
Hiyo sio na wasiwasi.
Usitie shaka kabisa, uko salama pale maanake eh?
Sababu unajua atakuja apate siku hapa, ataanza mafikira, mtoto wangu atamfanya kenye atamfanya.
Ah. Hamna, hamna.
Hamna.
Sasa fanya hivi.
So mimi ningetaka mfanye kitu yenye itahakikishia mamangu niko on safe side mahali pale.
Fanya hivi. Naam. Naam. Aha. Aha.
Yeah.
Hamna tatizo kabisa.
Yeah.
Hiyo kitu iko sorted kabisa manake. Labda kuna kitu umesahau pengine
Kenye tumesahau tutakujia. Kama kunacho.
ama tanunua mbele mbele, si ndio eh?
Ama tutanunua mbele mbele.
Hamna shida mpenzi. Kwa hivyo tuweza enda, sio?
Hiyo ni sawa.
Tutaenda.
Sasa wazee vipi? Si tujipange pange tuishie ama?
Ndio hivyo.
Sawa. Naam. Sasa basi maombi basi tuone vipi.
Ngoja ngoja mama msio tumbo.
Ngoja ngoja wamiza matumbo baba.
Hiyo maombi basi alafu tuishie. Naam.
Nimalize maji.
Asante. Naam.
Laweza tokea mwewe hapa likaja likatunyakulia mtoto wetu hapa, sisi hatuna habari.
Sasa mzee.
Simba yuweza ingia tu kabla hata tudhanie
Naam.
Nashukuru.
mambo yote yako sawa. Muone tu simba mwenyewe tu ameingia mlangoni na kisha safari imekatizwa kwa mapema.
Naam. Naam.
Hapo itakuwa hakuna kitu tumefanya.
Hamna lolote hapo.
Itakuwa
Maana yule mzee nishamweka, mzee namuelewa kabisa yani. Unajua unapokaa na mtu ndio unamuelewa, sio? Yule mzee mshabishana naye sana, namuelewa alivyo, atakavyo, unaona? Sasa mimi nishamjulia. Na mimi nimejipanga.
na umeshamsuka suka vizuri sana.
Nimejipanga vilivyo yani maana yake.
Nafikiri hata mama ishamsukasuka.
Mama ana tatizo, mama toka mama alikubali.
Kabisa kabisa kabisa.
Siona siku ile.
Sasa mzee ndio alikuwa ngoma pale, ushaona?
Siona siku ile bwana.
Naam. Aha.
Mzee alikuwa anakataa dola milioni. Ilikuwa milioni
Dola 2,000.
Dola 2,000.
dola 2,000.
Hiyo kama 200,000 na
Hata mama alikuwa anaitisha hapo. Mama rudisha rudisha, ambaye dola dola unkalia dola, mimi namwambia unkalia dola kwenye mto.
Naam,
Dola 2,000 nini hizo?
Unaona?
Wewe utapewa na utapewa zaidi. Sio na wasiwasi mama.
Kweli hapo mzee.
Na
Alikuwa mtia dimu mama rudisha.
Naam.
ile ni kionjo tu.
Ilikuwa kionjo tu mzee.
Inakuja vumburugutu.
Maanake ile mavumba lazima nitamcheki. Hamna tatizo.
Kabisa.
Mzee lazima nitamcheki.
Lakini sasa mimi nasema asante.
Mzee na fungu lake lazima nitampa.
Nitashukuru,
Naam,
Naam,
nitashukuru, nitashukuru.
kabisa.
Ni msitie shaka kabisa yani.
Kuna mtu anabisha kwa gate ama nini?
Yote juu yangu. Naam.
Sasa mimi nashukuru.
Naam.
Ni Pastor Matthew.
Aha.
Sasa
Matu tena yoja mzee.
Sijui, maybe tuangalie.
mimi nashukuru hatukupiga safari ya
Naam. Naam.
Pastor Show, isikuwe ni Pastor Matthew tafadhali.
bure.
Ni msitie shaka. Mimi nakwambia niko hapa namsubiri yeye. Mimi vyovyote vile aje asije, mimi naenda naye binti bwana. Itakuwaje kwaje sasa tutakata safari bwana. Wacha aje.
Hakuna wasiwasi.
Mzee ana shida nakwambia.
Hakuna wasiwasi, tuko naye.
Hamna shida, mimi nimejipanga.
Hana shida, hana shida.
Mzee akija mimi nimejipanga.
Mimi nashukuru ile safari yetu haikuwa
Naam. Binti mzee safari yake atafurahi kabisa.
ya mimi kwanza nilikuwa
Nimemwekea mazuri mzee. Kama ngapi ataka atamuongezea, mna shida.
Mimi naomba tutoke kabla Pastor Matthew hajafika hapa.
Naam, basi.
Kama uamuzi ni huo,
Twende, twende.
Naam.
basi tutoke kwa sababu akishafika hapa,
Naam.
kila kitu chao.
mimi naona safari mtaikatiza hapa hapa tu.
Hamna shida mzee, hamna shida. Sasa binti.
Atachafua.
Tona
Naam.
Atachafua.
Naam.
Atachafua mchuzi.
Naam.
hata utia nini kitumbua ma ni mchanga.
Hapajaribika jambo.
Mchanga.
Sasa mpenzi uko sawa, sio?
Atakitia kitumbua mchanga bwana.
Eh.
Na sisi ndio tumekuja hivyo hivyo.
Sawa. Naam.
Vichwa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Inshallah.
Shukrani sana.
Tuenzetu bana. Naam.
Twende.
Naam, naam. Naam.
Wajua waweza fika hapa mambo ya tuendese ya muendese gemnege.
Susu.
Sege mnege tu.
Alafu atatupandisha mashetani hapa.
Wacha.
Yes.
Unaacha nani afunge nyumba? Ama kuna kijakazi?
Kijakazi atafunga.
Ni mjakazi ama ni kijakazi?
Yoyote tu bora atafunga.
Kunaye?
Kunaye?
Na si umemjulisha? Unaondoka? Ama unaondoka tu bila hata kusema?
Wacha tu mimi niondoke. Wacha tu mimi niende. Yeye atajua tu venye ataeleza nimeenda wapi ama nini.
Yeye atajipanga mwenyewe. Atajaza mwenyewe.
Atajijazia mwenyewe. Unajua unaweza kaa hapo alafu dada anakuja na mimi sitaki dada nipate hapa.
Sijakazi
Saidia mkoba hapo. Naam.
Twende tuondoke basi, twende.
Sasa.
Twende, twende.
Ngoja nivae viatu bwana.
Ngoja mjomba avae viatu.
Naam.
Ya, mngoje mjomba avae viatu.
Ngoja nivae viatu bwana.
Naam. Naam.
Kumbukani nimesikia geti kibishwa. Sijui kama nimesikia zangu.
Mungu asaidie tu isikuwe ni baba.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Leo ni leo. Leo ni leo. Tutauona mpambano. Kweli si uongo.
Tunaye.
Tunaye. Tunaye.
Director, sisi tuondoka, kila la heri. Bahati nzuri hamna mtu hapa mlangoni. Nilikuwa nimesikia tu zangu. Watu wangu, ladies and gentlemen, you're watching the best. And when we say the best, don't end this without subscribing. Don't be a kafukuswi. Subscribe, like the video, and of course comment. We are out. We are moving. Tupatane baadaye. Lakini je, huku tutaacha kukiwaka moto? Hiyo ndio swali kuu. Swala kuu kila wakati. Of course it has to be the best. Pasta Show. Let's meet. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.